Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Na ndiyo maana tukaona tuzungumzie mada hii katika kipindi hichi ili waokolewe baadhi ya watu waache kudanganywa hivi, kwa sababu wanafutiwa itikadi yao sahihi moyoni, na akaenda mtu mbele ya Mola wake hana itikadi sahihi, kenda muflis. Lazima aende akiwa ameitakidi kweli kweli sahihi. Akiulizwa wewe nani Mola wako, akijibu Allah, yeye kweli kweli, isije ikawa anajibu uongo uongo. Akiulizwa nani mtume wako, au ma kunta takulu fi hadha rajuli, ulikuwa ukisema nini wewe kuhusu mtu huyu aitwaye Muhammad, ukisema nini? Akisema huwa nabiyullahi wa rasuluhu, akisema hivi, kwa hakika lazima kuwe na dalili kwamba kamfata kweli, kamkubali kwamba ni mtume, kamfuata. La kama kafata mambo mengine kama cha mtume, ni kwamba hapa sasa hawezi kuvuka salama, hawezi kuvuka salama, kwani mtume kishamweka mbali kabisa. Kwa maneno yake asema, yoyote yule ambaye man ghasha, atakayedanganya watu, kwa mfano katika biashara zake, man ghasha, atakayedanganya watu, laisa minna, huyo si katika sisi, namtoa siku ya Kiyama, hapati shufaa yangu kabisa, lazima ikanifuata mimi. Sio kajidai kunisifu sifu uongo alafu baadaye amekuja na itikadi nyingine, lazima kanifuata mimi. Hapo ndipo penye salama. Kwa hivyo wadanganyifu wanatumia njia ya wasila ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ziko njia za kwenda kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, ziko kweli, lakini ziko sahihi na ziko nyingine zimebuniwa, ziko mbali kabisa. Ipi sahihi na ipi iliyobuniwa? Ya kwanza sahihi, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, faduuhu biha, ukiomba dua yako omba kwa majina hayo, mwite Mwenyezi Mungu Allah au mwite Rahman, ya Rahman. Anasema Mwenyezi Mungu, qul ud'u Allah, mwiteni Mwenyezi Mungu ya Allah, au ud'u Rahman, au mwiteni Mwenyezi Mungu Rahman, mwingi wa rehma. Ayyamma tad'u, lolote katika mtakalomwita, basi yeye Mwenyezi Mungu falahul asmaul husna, ana majina mazuri. Ukitaka riziki mwite ya Razzaku, ukitaka kwa hakika nguvu mwite ya Qawiyu, ukitaka msamaha yeye Ghafur, ya Ghafur, ukitaka rehma ya Rahmanu. Almradi falillahi alasmaul husna, yeye Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Ina maana hii njia moja ya kutawasal. Unataka kufanya ibada yako na kuomba, unatawasal kwa kutafuta njia moja wapo. Njia moja ni majina ya Mwenyezi Mungu mazuri. Katika njia hii Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna, na ni yake Mwenyezi Mungu majina mazuri, faduuhu biha, mkiomba muombeni kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu anataka hasa aombe kwa majina hayo, na utapoomba kwa majina hayo umeomba kweli kweli. Kisha nasema wadharu alladhina, lakini waachilieni mbali wale ambao yulhiduna fi asmaihi, wanakwenda kinyume, wanapingana na majina ya Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwaita wengine, wanawaita wengine waliokuwa si waungu. Wao sayujizau, na watalipwa tu makanu yaamaluna, yote ambayo kwa kiyafanya watalipwa lazima. Mwenyezi Mungu hawaachili kabisa. Hii ya majina Mwenyezi Mungu ni moja katika njia ya kutawasal. Ya pili iko wapi? Njia ya pili ambayo sahihi, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fatir, anasemaje? Anasema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu yeye linafika na kupanda neno zuri jema, namfikia. Lakini wala amalu salihu yarfa'uhu, amali njema ya mtu. Amali njema ni nini? Amali njema ni ile ambayo imetokana na Mwenyezi Mungu au imefunzwa na mtume wake Mwenyezi Mungu. Amali njema hiyo, amali njema kazi yake ni yarfa'uhu, kurufaisha maneno ambayo unamwambia Mwenyezi Mungu. Ina maana tawassul sahihi, njia ya pili ni kutawasal kwa amali yako njema. Ufanye kwanza baba kitendo, halafu omba haja yako.
Tizama watu waliokwenda wakaingia katika pango. Ni kisa ambacho kinasomwa mashuhuri sana na watu, kinasomwa katika kitabu Riyadhus Salihin, na watu wamezama katika pango mle, hawawezi kutoka, pumzi zinaziba, watakufa tu, hakuna hivyo wala hivi. Lakini ikawajia tu ya kwamba hapa hatuwezi kuokoka, labda tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali njema ambazo tumewahi kuzifanya duniani, labda tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali hizo. Basi mmekubaliana. Mmoja akasema, jamani, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, wazee wangu wawili hawa nilikuwa mimi sitangulizi maziwa kumpa yoyote isipokuwa wao, simtangulizi mke au kuuza biashara. Kwanza lazima baba na mama wanywe kwanza maziwa. Siku moja ikanitokezea kadhia, nikenda kutafuta mbuna ni majani kwa ajili ya mbuzi wangu. Matokeo yake nikachelewa. Nilipokuja baba na mama shalala, nikaona tabu mimi kuwaamsha kukata usingizi wao. Nikaona hapa nitafuta adabu hapa, na sijui kama hawa wanalala hawa, pengine wajiumiwa, watu wazima palipo kwao usingizi ni mali sana. Waja'alna naumakum subata, Mwenyezi Mungu anasema tumejalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko kamili. Kwa hivyo mimi nikaona tabu kuwaamsha hawa, nikabaki na maziwa yangu mkononi katika jagi, huku nasubiri kuamka kwao, watapoamka niwahudumie kama kawaida yangu. Ikabidi nikae macho pale mimi mpaka alfajiri, hamna kulala. Kilichoamsha wazee wangu, watoto wanapiga makelele asubuhi, woiwe woiwe, huyu kalia hivi kalia huku. Tena wazee wangu wakaamka baadaye, nikawaambia mambo tayari haya, nilipokuja amechelewa, naomba radhi kwenu hivi kadhaa kadhaa kadhaa. Basi ya Allah, kama kuna wema nimeufanya duniani na inahesabu huo ni wema huo, na kama nilifanya hayo kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu kutafuta radhi zako, leo tuondolee balaa hili la pango hili kutuzibia jiwe hili. Basi pale pale, ili kuonyesha ya kwamba hii ni njia moja ya kutawasal kwa Mwenyezi Mungu, basi pale pale Mwenyezi Mungu akaondosha jiwe kidogo mwanya, lakini hakuna awezaye kupenya katika mwanya ule. Haupiti mkono, hakipiti kichwa, hakipiti kiuno. Wamo ndani ya pango mle, wanaona kwamba balaa limefika. Mmoja kamaliza, inaonekana kwamba jawabu lilikuja, na wao walikuwa watatu. Wa pili sasa anasema na mimi vile vile kama kuna wema nakumbuka pala pamoja. Mimi nilikuwa naye mtoto wa ami yangu wa kike. Mtoto huyo nikimpenda mno, kwani alikuwa mzuri sana, kaumbwa kaumbika. Na mtoto wa ami yangu naweza kumuoa mimi. Mtoto huyo akiniua kila wakati, amepoteza mawazo yangu. Siku moja ikamtokea balaa mtoto huyu, akafikwa na shida, akaja kwangu mimi kutaka msaada, na mimi nahangaika kwake mara kwa mara, nataka matamanio yangu katika yale yale ambayo huwa anataka mwanamume kwa mwanamke, na mimi nilikuwa nataka kwake yeye, lakini mtoto huyu kakata kata kata. Siku moja katika dhiki yake nikamwambia, sasa basi, ili nikutekelezee hapa, itabidi hapa na mimi vile vile unitekelezee haja yangu. Mtoto mwanamke amekataa sana, akalia sana, lakini kwa hakika mwenye dhiki ndo mwenye dhiki. Mimi nikamwambia hapa pana pauni kadhaa kadhaa, pana dhahabu kadhaa kadhaa, dinari kadhaa kadhaa, lakini wewe ukubali kitu kadhaa kadhaa. Kwa dhiki kubwa alionayo, ikabidi pale ikatoa miadi mtoto wake wa kike kwamba atakuja katika miadi. Mtoto wa kike kaja katika miadi, anasema mwenye kuomba dua anasema tukawa peke yetu kwenye faragha, nikafika mpaka katika hatua ya kutekeleza haja yangu. Sasa ikawa yeye hana nguo nami sina nguo, nikapiga magoti katika magoti yake, katika miguu yake miwili, lakini mtoto mwanamke likamtoka neno, akanambia, ya fulani, e fulani, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, usifanye tendo hili, la tafudha alkhatam, usifungue pete hii illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Pete ni ule ubikira, ule wanawari. Anamwambia hiyo ukitaka itabidi uje kwetu ulete heshima ya posa, mimi nitakuwa mkeo. Wakati huo unafungwa kwa haki zake, unaifungua, lakini sasa hivi utakuwa unadhulumu, usifanye hivyo. Anasema pale pale aliponekea Mwenyezi Mungu na macho yangu, nikaruka pale pale, nikaondoka.
Na tulikuwa katika hatua ambayo about to do, yaani karibuni kabisa kufanya kitendo. Na katika hatua hiyo ni ngumu mno. Mimi nikaondoka pale pahala, nikasamehe dhahabu zote nilompa, nikamwambia hizo chukua sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sitaki tena kukabili kwa machafu kadhaa kadhaa. Basi kama kuna jambo la amali mimi nimelifanya ambalo alikumbuka, labda jambo hili, ya Rabbi, kama nilifanya si kwa kudanganya au kwa sababu nilikuwa nikiogopa ukimwi, labda kama nilijizuilia na uchafu ule kwa kutafuta Mwenyezi Mungu radhi zako, fafruj anna ma nahnu fi, na sisi leo tunakuomba utuondolee balaa ambalo tunalo hivi hapa. Basi pale pale anamaliza vile na jabali likaondoka kidogo. Safari hii mwanya umeongezeka, lakini bado kutoka hawezi. Kabakia mmoja, na mmoja aliyebaki akasema, mimi bwana, kama kuna wema niliofanya, nakumbuka mimi katika zama zangu za utajiri, mimi niliwaajiri wajanii watu kufanya kazi, wanilimie, wanijengee, wanipakie chokaa, alimradi kuna kazi niliwapa. Na watu wale kila mmoja akachukua malipo yake, ghaira rajulin wahid, ghaira rajulin wahid, isipokuwa mtu mmoja akanambia, mimi naacha mshahara wangu, naacha huo ujira wangu, mimi nina shughuli na kwenda pala kadhaa kadhaa, nitaporejea baadaye salama salimini ndo nimpa mjira wangu. Kaambia vyema, usina wasiwasi, mimi nitakuhifadhia. Akaondoka akaniachia amana ya ujira wake. Mimi huku kwa kuwa ninajua amana huwezi kuitumia na vile vile huwezi kuachia hivi hivi tu, lazima uihangaikie kuizalisha. Mimi nikazalisha mali ya watu, cha kufugwa nikafuga, cha hivi nikafanya hivi, hatimaye pakatokezea pale zizi zima la ngamia, zizi la ng'ombe, zizi la kondoo, zizi la mbuzi. Alimradi yule mtu nikamtafutia watumwa wengi sana, wajakazi, alimradi nikamnunulia dhahabu kadha kadha, ili nini? Natunza amana ya watu, nazalisha. Hatimaye yule bwana akatokezea. Alipokuja ananiambia, ewe bwana, nimekuja nimbe mshahara wangu ule niloacha kazi yangu nilofanya. Basi mimi nikamwambia, si unaona kuanzia kule mpaka kule, hivi vyote vyote vyako wewe hivi. Akanambia usinitanie. Hakuamini kabisa macho yake, na hakuamini kama namwambia kweli. Kanambia, bwana we, la tastahzi bi, usifanye mzaha kwangu mimi, mimi nimekuja kuchukua changu tu bwana. Akaambia, wallahi sikutanii, mali yako nimeizalisha kwa sababu ndio haki yake hiyo amana. Kwa hivyo hawa mangamia unaowaona wako wewe, ng'ombe wako wewe, dhahabu yako wewe, kila kitu yako wewe. Basi yule bwana baada ya kuamini vile akaanza kuchunga chunga, anachukua ng'ombe zake akachunga chunga kila kitu na kwenda zake. Anasema wallahi sikumwambia niachie kitu kadhaa kadhaa, wala yeye haikumjia kwamba huyu mtu angalau kanifanyia kitu hichi, nichukue kitu kadhaa nimwachie. Anasema sikumwambia hivyo, kama kuna wema niliofanya labda wema huo. Basi Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kunjua kama nilifanya hayo kwa kutafuta radhi zako, fafruj anna ma nahnu fihi, na sisi tufanyie faraja leo kwa haya ambayo tunayo hapa sisi. Basi sasa kwa mara ya tatu jiwe likaondoka lote, wakaondoka watoto wale hali ya kuwa uhai hakuathirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema. Hii ni njia ya pili ya kutawasal. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, kwake Mwenyezi Mungu linapanda neno zuri utakalomuomba wewe mwanadamu. Lakini usiombe tu hivi hivi, wala amalu salih, na amali njema weka mbele, yarfa'uhu, inanyanyua dua yako. Lazima uwe na amali njema. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Sura al-Baqara, baada ya kuwa kakata katikati aya za saumu, katikati yake kakata, alikuwa akizungumza habari ya saumu katikati na mtume wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, na wakikuomba au kukuuliza Muhammad kuhusiana na mimi na waja wangu nikoje, labda niko mbali nao au karibu nao, fa inni karibun, basi mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i, mimi naitikia dua ya mwenye kuomba, idha da'ani, pale pale anaponiomba mimi. Lakini sasa kuna mambo, Falyastajibu li, la kwanza wanikubalie mimi kunitikia amri zangu. Wakitaka dua zao watu ziende haraka kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, akubali ni kwamba akubali na wao vile vile kumuitikia katika amri zake, wasimpuuze. La pili katika sharti kubaliwa dua, waliyuminu bi, waniamini peke yangu, asiwepo mwingine anaaminiwa kwamba ana sifa na uwezo kama ambao nao mimi, akafika mpaka kuabudiwa na akafika mpaka kutakiwa madadi kwake yeye. Hapo itakuwa kansawazisha mimi na wengine ambapo msiwezi kulingana nao. Hii ni njia ya pili kutawasali. Ya tatu ni kuombeana wenyewe kwa wenyewe waumini. Unaweza kabisa kumwambia mtu alaika bidua, juu yako fulani niombee na mimi vile vile, nina shida sasa hivi, mambo yameharibika, naumwa sana, kitu kadhaa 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 kadhaa, kwa hivyo niombee dua vile vile. Katika sala zako qiyamul laili nitaje, na Mwenyezi Mungu mambo kayagawa. Kuna baadhi ya watu kawapa katika ndimi zao, wakimuomba tu anawapa, anawajibu. Mpaka mtume wa Mungu anamwambia aliye chini yake. Kenda Saidina Omar kumwaga mtume kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya hija. Mtume akamwambia, la tansana la ya ukhayya, usitusahau ndugu wetu Muislamu, bidua, kwa dua. Saidina Omar anasema katika siku nilojiona na hadhi siku hiyo kwamba mtume wa Mungu ananiambia nisimsahau kwa dua, nikajiona kama nani sijui siku hiyo. Ananiambia mtume, unakwenda katika mahala matukufu, utafika mbele ya Al-Kaaba, utasimama kwenye Arafati, utafika katika mbele ya Safa wal Marwa, utasimama kwa ajili ya kusai. Mahala humu kwa hakika ni mahala ambamo Mwenyezi Mungu harejeshi maombi ya mtu. Utasimama katika Al-Kaaba kwenye multazam, umefesi mlango wa Al-Kaaba pale, utachokiomba chochote kile Mungu atakupa, lakini katika mambo mema, sio ubaya. Basi na mimi usinisahau ewe ndugu yetu kuniombea dua. Ina maana kuombeana, mkubwa anamwombea mdogo na mdogo naye vile vile anamwombea mkubwa. Saidina Umar ilikuwa matunda yakianza kutoka pale Madina, kama unaanza musimu wa tende au kama unaanza musimu wa zabibu au ngano au chengine chochote kile, basi kwanza anawaita wadogo wadogo tahta albaligha, anawaambia jamani, nye sema kitu kadhaa kadhaa kadhaa, anawafundisha dua njema, kitoto hajui. Semeni Mungu tubarikie katika mazao haya na hivi na hivi. Kwa nini? Anajua kwamba wale hawana madhambi wale, na Mwenyezi Mungu anachukua moja kwa moja maombi yao wale. Huku anasema hata vitani hatushindi mpaka tuwapate watu wanyonge wanyonge, watoto wadogo, vizee, wengine dhaifu. Jamani ye, tunakwenda katika jihadi, mbele kuna Warumi kule, hatuwezi kuwashinda mpaka nyinyi mfanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutuombea. Tangu tuko hapa, tukiondoka tunapigana, nyinyi mnatuombea sisi. Basi naam, Mwenyezi Mungu atakubali. Hii ni njia ya tatu katika kutawasal. Lakini tena palipobaki katika kutawasal kwa maiti, hakuna ruksa ya kutawasal kwa maiti kisha kufa. Alipoondoka mtume duniani, basi Saidina Omar akawa anawaambia Waislamu, tulikuwa tukitawasal kwa mtume yuko hai, yeye ndo tukimweka mbele yetu kuswalisha salatu istisqa ya kuomba mvua. Na naam, jawabu yake kija pale pale. Leo hii mtume kishafika mbele ya Mola wake, hatuwezi tena sasa kumtegemea kule aliko tukaomba mtu ambaye kishakufa, hata mtume wa Mungu. Lakini sasa yuko hapa ami yake ambaye yu hai. Njoo hapa wewe ami yake, usimame kuomba dua, sisi tuitikie amin. Itabidi sasa tutawasal kwa ammi nabii au ibni ammi nabii. Ama kutawasal kama huko ni sawa sawa kumtafuta mtu ambaye labda yuko katika wadhifa, katika mtoto wa mtu kadhaa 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 kadhaa, ana amali kadhaa kadhaa, wategemea kwamba labda hapa Mwenyezi Mungu ataturehemu. Lakini moja kwa moja kwa mama maiti, hicho kitu kabisa katika Uislamu hakubaliki. Lakini kunapatikana wadanganyifu ambao wanawadanganya watu na kuwababaishia itikadi yao na kuwachangalia haki na batil, wanachanganya mpaka mtu anaona kama kwamba ni haki, matokeo yake mtu anazama. Tukaona kwamba tuzinuane kuwajua haya na mapema kabisa.
Kwa hivyo jambo la kutawasal kwa hakika liko sehemu tatu, na hujigamba kuambia kwamba watakaruba ilaihi, itawasul hii kwamba maiti hawa ni kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu. Bata Makureshi vile vile ukafiri wao walisema kwamba hatumuombi sanamu direct, isipokuwa sisi tunafanya hivi liyukaribuna ila Allahi zulfa, na sisi vile vile tutawachukulia watu wema watusogeze kwa Mwenyezi Mungu ili tupate kurba. Hakuna kitu kama hicho. Sogea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutegemea majina yake mazuri. Sogea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutegemea amali yako njema uliyoifanya. Amali yako iamini bwana, iamini. Inuka usiku wa manane, sali japo raka mbili. Hebu funga siku tatu kiasi hivi za sunna, uachilia mbali Ramadhani. Wakati umetatizwa na jambo kubwa sana, hebu funga kwanza angalau. Basi wewe atakufunga uwezi, wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee jambo kubwa sana unalotaka, Mungu utamjuaje? Hebu kidogo jikurubishe kwake, fanya kitu. Hebu toa sadaka kwanza, hebu walishe maskini, hebu waangalie mayatima, waangalie wanawake wajane ambao hawana cha kuwasomeshia maisha yao, wataadhiriwa. Hebu wazibie zibie mwanya wao kwa kuadhiriwa, kwa nia safi kabisa, ili Mwenyezi Mungu akupe radhi zake, ujiuone. Huko ndo kutawasal. Lakini kutawasal kwa maiti itakuwa sawa sawa na kutawasal kwa Makureshi katika masanamu, kwani na wao walisema ma naabuduhum, hatuwaabudii hawa moja kwa moja, isipokuwa liyukaribuna ila Allahi zulfa, illa isipokuwa watusogeze kwa Mwenyezi Mungu katika msogezi mkubwa sana. Hapa ndo pahala ambapo Mwenyezi Mungu akubali hapa. Fayakunu, hawa watakuwa kalladhina qala Allahu fihim, kama wale ambao Mwenyezi Mungu alisema kuhusu wao. Mwenyezi Mungu amesemaje? Mwenyezi Mungu anasema wayabuduna min dunillahi, na kuna watu wanaabudia kinyume na Mwenyezi Mungu, ma wanaabudia vitu ambavyo la yadhurruhum, haviwezi kuwadhuru wao kama wataacha kuviabudia, wala yanfa'uhum, na wala haviwezi kuwanufaisha kama wataendelea kuviabudia. Wayakuluna, kisha wanasema haulai, watu hawa, shufaauna, ni waombezi wetu hawa, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Unaona mambo hayo, wanategemea kwamba watakuwa ni waombezi wao wa kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Qul, kama itikadi ni hiyo, Muhammad, hebu waambie watu washapotea hao, waulize, atunabbiuna Allah, oh, ndo mnampa habari Mwenyezi Mungu, hajui maana yake Mwenyezi Mungu, mnamjulisha Mwenyezi Mungu bima, jambo ambalo la yaalamu, halijui yeye, fi samawati, si mbinguni, wala fil ardhi, wala ardhini vile vile halipo. Subhanahu, sasa Mwenyezi Mungu hapa ameweka tamko la subhanahu kwenye aya hiyo. Ametakasika Mwenyezi Mungu kuhitaji maiti wale kwamba wawe ndo katika wenzake au watu ambao wana wasta kwa Mwenyezi Mungu wa kuwatakia watu uombezi. Subhana, ametakasika. Na Mwenyezi Mungu hatumii subhana isipokuwa pale pakubwa mno ndio hutumia subhana. Ukiona ameingia subhana, ujue ni katika jambo ambalo mustahili kuyumkinika. Sikiza Mwenyezi Mungu ametumia subhana wapi na wapi. Kwa mfano anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Katumia, anaanza mwanzo kujitakasa. Kujitakasa maana yake nini? Ni kuonyesha kwamba hakuna limshindalo. Kama kuna baadhi ya watu wataona mengine makubwa atakwendaje? Usiku wa saa 2-3 tu kutoka Baitul Harami mpaka mbinguni au mpaka basi wakaona kwamba watu safari Isra ile au na Miraji pamoja, wakaona labda ilikuwa ruhiyan ghaira jasadiyan, ya kiroho tu peke yake, haikuwa kiwiliwili. Mwenyezi Mungu anawakinaisha watu kwa kuambia habari mnaoisikia sasa ni habari ya kawaida, ni kwamba ametakasika ambaye hashindwi kumpeleka mtume wake katika kipindi hicho. Wakati huo ilikuwa kiasi, maana watu wajinga, ulimwengu kitaaluma, kiteknolojia hakufika popote kwa hakika. Watu wanakwenda kwa farasi, Masafa ya Baitul Haram mpaka Makdis kwa miezi. Lakini leo kama watakuja watu wale duniani waje waone VC10 inakwenda kwa muda gani katika pahala pale, na watakwenda mara ngapi kutoka pale Baitul Haram mpaka pale Masjid Aqsa, mara ngapi kwa siku moja? Leo hii unaweza ukenda mahala ambamo watu wakienda miezi sita mwaka mzima, unakwenda kwa dakika 15 au 30 huko angani, spidi ambayo huwezi kuiamini, inashangaza. Leo hii kama watakuja duniani watu kama wale, wataona kama kwamba washaingia hiyo aljanna ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Dunia ishabadilika kabisa, kilichokuwa kiwezekani sasa leo imekuwa kama ni maji ya kunywa. Leo hii binadamu kafikia hatua mpaka kaukunja ulimwengu katika kiganja chake cha mkono, kaukunja pale, anabonyeza tu dijiti fulani, basi anaweza akaona duniani tena live. Kioo cha television kiko mbele yake, anayo remote control iko mkononi mwake. Sasa na tune anaweka pala kadhaa kadhaa, na naam, ataonyeshwa hivi sasa, atahutubia rais wa Amerika na yuko kwenye kampeni yake ya uchaguzi George W. Bush, anachuana na mwingine, anaona waziwazi, hapendi pala pale, kachoka, anaweka pala pengine. Ulimwengu uko hapa kwenye kiganja, na anataka kuzungumza na aliyoko London, ana simu ya mkono tu, ni kwamba anabinyabinya tu basi. Matokeo yake ni kwamba anazungumza naye kama yuko hapa na pale, kama yuko nje ya msikiti. Huwezi kuamini. Mwenyezi Mungu kawaonyesha viumbe sasa waliokuwa kilipinga. Subhana, Mwenyezi Mungu amejitakasa, yani hakuna limshindalo. Subhana alladhi, ametakasika yule ambaye asra biabdihi, amepeleka mja wake. Na kalima ya abdu kwa hakika haitumiki isipokuwa ni physically wa mentally, iko pale roho yake na mwili wake, ndo akaitwa abdi. Na abdi ikitumika kwenye Qur'ani anakuwa mja huyo ni mja wa Mwenyezi Mungu Muhammadi. Ikitumika abdi, kama haikuja jina lake pale, basi juu ya abdi huyo ni mtume. Lakini kama imetumika pale pale abdi imekuja, lakini katajwa abdahu fulan, abdahu Zakaria, abdahu Dauda, abdahu Ayuba, anatajwa. Lakini abdi ikitumika bila ya kutajwa yoyote yule, jua hapo abdi hiyo ni Muhammadi huyo, tena mwili wake na roho yake hasa kabisa. Ina maana Mwenyezi Mungu alimpeleka hasa mtume wake kimuujiza, miujiza ambayo leo dunia imekuwa upuzi mtupu. Masafa yale ya Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis ni masafa ambayo upuzi mtupu. Alipoambiwa Sayyidina Abubakar Siddiq kwamba leo kazidi rafiki yako leo, atwambia ati kenda Masjid Al-Aqsa Jerusalem, amekwenda na karejea kabla alfajiri hivi. Manake leo kazidi mno, maziwa kati ya maji leo, na wewe umeshika we kila kitu kweli, kila kitu kweli. Je, hii vile vile kweli? Abubakar Siddiq akamwambia, wallahi mimi kama atanambia habari za kutoka mbinguni nakubali hizo, kama atasema kenda mbinguni nitakubali, wachilia mbali hapa na pale, mimi namkubali kwa wahi wa mbinguni, nitakuja kwa hii hapa tena. Makoreshi ikabidi wainame chini, akona wewe tena too much, ushakunywa wewe maji ya ijaza, huwezekani tena wewe tena si mwingine. Sasa ndiyo maana akapewa lakabu ya Siddiq, kwa sababu alikuwa yuko tayari kwa lolote ile. Madhali kasema Mtume, madhali ni wahi, anasema hakuna chochote lolote lisilowezekana liweza Mwenyezi Mungu. Basi hii subhana hii ikitumika pahala, basi ujue kwamba hapo Mwenyezi Mungu anajitakasa kwamba anaweza. Na alipokuwa anawasuta washirikina ya kwamba amtunabbiuna Allah, au nyinyi mampa habari Mwenyezi Mungu bima la ya'lamu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu halijui yeye mwenyewe, fi samawati, kwamba liko mbinguni, wala fil ardhi, wal ardhini vile vile. Subhana, ametakasika, wa taala, na yuko juu kila kitu, amma yushrikuna, kutokana na yote ambayo nyinyi mwamshirikisha yeye.
Basi hao wanaotegemea maiti, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na kuwataka maiti wale wawe ni wasta wao, wasta wake Mwenyezi Mungu wa kumfikishia maombi ya watu labda, au kuwatakia msamaha. Kaepukana na hayo. Walladhina, si hao tu, watakuwa sawa sawa na wale ambao qala Allahu fihim, amesema Mwenyezi Mungu kuhusu wao. Mwenyezi Mungu amesema walladhina, na wale ambao ittakhadhu min dunihi, wamechukua wakafanya kinyume na yeye Mwenyezi Mungu. Ittakhadhu min dunihi awliyaa, wakafanya kinyume na yeye mawanani vipenzi na walinzi. Kwa hakika wanasema ma naabuduhum, sisi hatuabudi hawa illa isipokuwa liyukaribuna ila Allahi zulfa, watusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwenye kurba. Mwenyezi Mungu anajibu inna Allaha yahkumu bainahum, Mwenyezi Mungu atapitisha maamuzi ya hukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wao wanatofautiana kuhusu haya, inafaa haifai, na wanafanya mambo haya na wafanye tu, wa kwangu wanakuja. Inna Allaha yahkumu bainahum, na waendelee tu kuwaabudia aliokuwa si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atahukumu bainahum, kati yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wao wamekuwa wanatofautiana, kwa sababu inna Allaha la yahdi, Mwenyezi Mungu hampi taufiki ya uongofu man huwa kadhibun kafar, yoyote ambaye ni muongo ambaye ni kafiri anakanusha, Mwenyezi Mungu hampi uongofu, atabaki na itikadi hii hali ya kuwa anaona ya hakika, akitumia akili yake ya uongo. Wa hunaka, na hapo pale kama hapo, ulamau dhalalin, kuna maulama ambao ni wapotevu vile vile, wao kazi yao yuhsinuna lahum hadha, wanafanyia uzuri kuwasifia mambo haya, na vile vile wayaduuna ila hadha, na wanawaita watu hasa haya ndo dini yenyewe, wanakuwaita watu ila hadha shirki, katika ushirikina huu, na vile vile wayubarirunahu, wanatakasa kwa sifa ambazo si kweli, uongo mtupu, bishubuhatin, kwa kuwapa mambo ya babaifu ya shubha, na yulafituna, wanaoelekeza watu, wahiya ma baina hadithin maudhu'in, na ima watatumia hadithi ambayo ni maudhu ya uongo ya kutunga tunga tu basi, atakwambia kama mtume kasema kadha kadha, uongo mtupu, au hikaya, au itakuwa ni hikaya, hadithi hizo batila za uongo za kubuniwa tu na watu, na imetajwa kwamba kuna kitu kadha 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 kadha, basi wanaamini hivyo. Au ru'ya min ash-shaytan, au ndoto ya shetani, basi wanaiabudu hiyo sasa na kuwaambia watu hivyo, na kila naambiwa tena kaambiwa nini, hali ya kuwa wahi upo unakwenda kinyume kabisa na kitu hicho. Fa yajmauna tilka shubuhati, kwa hivyo wao wanavyuoni watakusanya ubaifu huo fi kutubin, ndani ya vitabu, yatbaunaha, na wakawa sasa wanafanya fitna ya kupigisha chapa. Sasa vitabu vitoka vizuri mno, vinapendeza, ukiona gamba karatasi zake kwa hakika zuri mno vitabu. Wayuwaziunaha, na wanacheneza wanachawanya, ala nnasi, kwa watu, na wenda kawa yuwaziu majanan, wanavieneza bure, free. Kwa nini? Kuna shetani pale, kuna ibilisi pale. Wakianza kutumia kumchaji mtu, wanaona kama kwamba itakuwa hatupati kitu, lengo alifiki, tuifanye kuwa ni bure. Maskini ya Mungu anagombania tu basi. Ndege inakuja pahala hivi inamwaga vitu, watu wanavamia pale, wanaokota kila mmoja, wanagawa kwa watu, yaduunahum, huku wakiwa wanawaita wao, biha, kwenye upumbavu huo, ila shirki, katika ushirikina, kwa kutumia vitabu hivyo, wa ibadati almakhluqina, na ibada ya kuabudia viumbe. Hili Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake sasa, kamwambiaje? Walaqad uhiya ilaika, e Muhammad, kwa hakika tumefungua wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wahai huo tumeufungua kwa waliopita kabla yako vile vile tumewambia maneno hayo hayo. Maneno gani hayo makubwa mno ambayo kila mtume kaambiwa? Ni kwamba la in ashrakta, Muhammad, kama utashirikisha, La yahbatanna amaluka, wallahi na kuapia itaporomoka amali yako, hata wewe kipenzi changu, khairu khalqillahi. Kama atakuwa miongoni mwa mitume unamfanya kuwa ni Mungu. Kama utamchagua malaika Jibril au mwingine utamfanya kuwa ni Mungu. Wewe Muhammad nakwambia, la in ashrakta, kama utashirikisha, la yahbatanna amaluka, zitaporomoka amali zako. Wala takunanna minal khasirina, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika nafsi zao. Bali llaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu, wa kum minashakirina, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Hata Muhammad kaambiwa hivyo. Sasa mimi na wenzangu nyinyi, mimbabi aula, tuko katika nafasi ya mlango bora zaidi kuambiwa hivyo, kwa sababu mtume hatoshirikisha. Annabii almasum, mtume ambaye amelindwa, amehifadhiwa, hatoponyoka akenda katika akbar kabair ya ushirikina abadan. Lakini ina maana maneno yale wanaambiwa watu wengine, kwao itakuwa mimbabi aula, ni katika mlango ambao unaonekana bora zaidi kuambiwa hivyo wao, kwa sababu wanapatikana katika ardhi mamilioni ya watu wanamfanya kiumbe wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Isa bin Maryam ni Mungu hasa, ni ushirikina. Au ni mtoto wake Mungu, a begotten son, mtoto wake kwa maana ya kuzaliwa hasa. Tafsiri labda Kiswahili wabadilishe sasa hivi, lakini Kiingereza a begotten. Begotten manake amezaliwa na Mungu mwenyewe. Itikadi ni kwamba Mwenyezi Mungu alipoona ya kwamba anakataliwa, mitume yake wanasotwa, wanasutwa, hawaaminiwi, akaona sasa bora nje mwenyewe duniani. Lakini za mambo hayo watovu adabu, atakujaje katika ardhi Mwenyezi Mungu? Atakuja vipi ili aseme na binadamu wafahamiane? Akaona aje kwa kupitia katika njia ya duniani wapitiayo binadamu. Wapi? Katika farji ya mwanamke. Oh, ndo Mwenyezi Mungu tena sasa. Sijui ni Mungu wa aina gani ambaye wengine watu wanamwabudia, sijui Mungu wa aina gani. Yaani kaona apitie kwenye farji ya mwanamke, na kwenye farji ya mwanamke atapitia vipi? Za mambo hayo. Wao wanamtukana Bi Maryam, wanamwambia kwamba ni mzinifu, ni mzinifu. Na kuzini kwenyewe basi kazini na nani? Huyo Isa mtoto wa nani? Ajabu iko hapo, mtoto wa Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu katika viumbe vyote alivyoviona hakumuona isipokuwa Mariamu. Ndoro yake iruke pale, ababaike pale. Lau arada an nattakhidha lahwan, Mwenyezi Mungu anasema laiti kama tungetaka kufanya mchezo sisi na upuuzi ambao watu watuingizia, latakhadhnahu min ladunna, tungejifanyia huko kwetu wenyewe, tukujuwako, hakuna kujuwako. Tungechagua katika malaika au viumbe mbalimbali tukafanya hapa ndo pahala pa kujiridhisha mtu akatulia nafsi yake. Isingekuwa kwa binadamu mwenye kwenda chooni, mwenye kulala, mwenye kufa, isingekuwa pale sisi, ikawa matamanio yote tutaka pale sisi. Utovu wa adabu uliopita mpaka. Mwenyezi Mungu anasema shataman ibnu Adam, kantukana mwanadamu mimi. Wama yakunu lahu, na wala haielekei kwake yeye, an yashtumani, kuntukana mimi. Fashatmuhu iyaya, matusi yake makubwa mno ya nguoni kwangu mimi. Qauluhu, ni tamko lake, inna li waladan, mimi na mtoto mimi. Ama hapa kantukana. Kauluhu, tamko lake, inna li waladan, kwamba mimi na mtoto, kantukana sana hapa kwa hakika. Matusi ya nguoni, kanifedhehi, ataona sasa kuja huku, pumzi zake nazo mimi, usiku wake nao mimi, mchana wake nao mimi, maji yake ya kunywa nao mimi, mpaka niteremshie, kama sitaki hanywi, kila kitu nacho mimi. Na anakuja fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, Muhammad niachie mwenyewe na kila anaokadhibisha mazungumzo haya Qur'ani haya. Sanastadrijuhum, tunawavuta upande wetu sasa, wanakuja kidogo kidogo, min haithu la ya'lamuna, katika hali ambayo hao hawajui. Wa umli lahum, nami nawapururia, Nawaachia waseme watakayo. Inna kaidi matinun, na nguvu zangu ni madhubuti mno, nikimtaka namwita tu. Amri yangu iko baina alkafi wan nuni, baina ya kafi na nuni, na wala hana upinzani, wala hawezi kunikimbia akaenda pahala akajificha. Nguvu zangu hazina paa kwenda kule, hawezi kabisa. Nikimtaka namwita tu. Kenda waziri wake Nabii Suleiman kutii amri ya mfalme wake, mtume wa Mungu yuko pale. Kwa hakika anataka kusikiza mawaidha na wasia wa mtume wake. Mara katokea malakul mauti pale pale. Malakul mauti lakini kenda kwa sura ya kibinadamu. Uwezo huu Mwenyezi Mungu awapa. Alipokwenda sura ya binadamu, na Nabii Suleiman kamzoea sana, mara nyingi mno anazungumza naye malakul mauti. Kenda pale zungumza naye mambo kadhaa kadha, lakini malakul mauti akaonekana kwamba kashughulika mno na waziri wake Nabii Suleiman, kashughulika mno, anamwangalia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Anamwangalia sana kisa, kama kwamba anamdai, kama kwamba hamjui, kama kwamba mtu mgeni sana. Yule waziri sasa ikampa kidogo taharaki kwamba mtu kamchukia mtu aina gani huyu. Make kuna kawaida kama mtu ataacha macho yake kuangalia vitu vyote kutazama wewe peke yako, kidogo kuna wasiwasi, labda nachekesha utajiona, labda na kipukupuku machoni, labda niko hivi na hivi, kidogo najiandaa. Kwa nini aache mambo yote nizame mimi huyu? Kwa sababu gani? Kastahimili. Lakini akaaga malakul mauti, anakimbilia kwenye kadhia ambayo ameambiwa atatoa roho ya waziri ule pahala kadhaa kadhaa, na anaona muda unamtoka unamkimbia, akakimbilia kule, lakini kamkuta pale. Lakini hapa haiwezekani, kwa Mwenyezi Mungu anakosea. Mimi madhali nimeambiwa bara Hindi chini ya mti kadhaa kadhaa, lazima nikeni pale. Malakul mauti akakimbilia pale. Sasa waziri kapata nafasi ya kuuliza, ya Nabii Allah, huyu jamaa alokuja sasa hivi hapa alozungumza na wewe nani huyu? Kwa nini? Tabia yake tu sikuipenda. Tabia gani? Ni kwamba kanitazama bila kiasi, kama kwamba ananidai. Wakati mwingine namuona anageuka anakuja mgongoni kwangu, wakati mwingine hivi. Ni kwamba kanitazama kitu ambacho hakitakiwi, hakipendezi kwa binadamu. Nabii Suleiman akamwambia, sikiliza waziri wangu, we ukisikia kuna kiumbe anaitwa malakul mauti ndo yule. Malakul mauti? Akamwambia naam. Sasa kama ni malakul mauti, ile kunzama mimi sana maana nini? Mtume wa Mungu anamwambia hayo kwa hakika itabidi ajue yeye, mimi sijui, lakini malakul mauti ndo yeye. Sasa kama ni hivyo, itabidi mimi nikuombe ya Nabii Allahi, amrisha upepo halan kunchukua mimi, lazima niondoke pala hapa, manake inaonekana kwamba anakuja sana na atakuja sana pala hapa. Mimi kazi basi ya uwaziri hapa mimi inabidi kwamba niache nene zangu pahala ambapo hapajui huyu. Akija hapa mimi sipo tena, atamwangalia nani? Itabidi muangaliane we na yeye. Nabii Suleiman anamwambia waziri wake ni kwamba huwezi kumkwepa huyu. Huyu kadhia yake ni kwamba anakwenda kwa mahesabu maalum, anakwenda kwa hatua maalum, ni kwamba huwezi kumkimbia huyu, si wewe wala mimi wala mwingine, huyu kadhi yake. Hivyo hivyo ni kwamba hapa niondoke, la sio kwa mpinzani. Basi katandika msala Nabii Suleiman, kaambia weka raka mbili hapa, upepo njoo, upepo kaja, kama mpelekeni upepo wangu, mpelekeni waziri wangu mpaka bara Hindi. Anamtoa pale Falastini, katika ardhi pale ya Falastini, anampeleka mpaka bara Hindi. Upepo unakwenda naye mtu yule kufika bara Hindi, anatua na upepo anamtua pale chini ya mti, kumbe malakul mauti yuko pale bwana. Malakul mauti kwake yuko pale tena, kwa mshangao mkubwa, ala, si ndo huyu huyu nilotumwa? Nilistaajabu sana kumuona pale mimi.
Ama Mwenyezi Mungu akitaka lake lazima liwe. Kaja mwenyewe, njoo baba, njoo nipe amana, nimepewa, nimetumwa mimi amana kuchukua. Naam, mimi nimeambiwa nitakutoa roho pala kadhaa kadhaa, lakini wewe uko pala kadhaa kadhaa, lakini mimi nikaja katika miadi, japokuwa wewe uko kule na umekuja kwenye miadi ya Mwenyezi Mungu, so kwenye miadi sasa. Kisha baada ya kumchukua akampeleka kwa Mola wake, sasa anamrejeshea mtume wa Mungu pale, anamrejea Nabii Suleimani, anamwambia Nabii Allah, huyu waziri wako kwa hakika amelishangaa. Ni kitu ambacho impossible kilikuwa kwa binadamu, ni kitu ambacho kimiki mimi, lakini nimeambiwa kwamba roho yake itatoka toka kadhaa kadhaa saa kadhaa kadhaa katika mti fulani bara Hindi, lakini yuko hapa bukheri kabisa, wala hapa kuelekea kwamba atasafiri lini au hivi na hivi, hapakuelekea. Lakini mimi sikwenda kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu, nimekwenda ala, nimekuja kukuta kwamba upepo na nikaamini kwamba huyu pengine umempeleka wewe. Akaambia, bwana wangu, kwambieni kanishikilia hapa bwana, hapa kashikilia, lazima niamrishe upepo umsafirishe, kwa sababu wewe umemwangalia sana, na sasa aondoke ni pale ambapo hufiki wewe wala humjui. Kaona yeye bara Hindi anakujuaje huyu malakul mauti? Ala, kumbe bwana alikuwa anafuatia mwenyewe kadhia ya ajali ya mauti iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, qul, waambie watu, lau kuntum fi buyutikum, hata kama mtakuwa katika majumba yenu mnapepewa na mafeni na maisi ya mundani, bukheri, mwangalia television, basi naam, wakati ukifika, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wallahi watahudhuria wale ambao washaandikiwa kuuawa au kufa, watahudhuria ila madhajiihim, katika malalo yao, lazima waende pale. Atatoka mguu mosi mguu pili, wala hana cha kumtoa ndani hivyo, lakini lazima atoke. Kama ni ajali ya gari, akabwana gari barabarani, lazima hivi vile. Kama ni nazi, itoke juu mnazi, itoke kule inakotoka, impige katikati ya kichwa, iwe ndo sababu ya mauti yake, lakini lazima ende pala pale. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mmo katika majumba ya ghorofa madhubutu, mangome. Ainama takunu, popote mtakapokuwa binadamu, yudrikumul mautu, yatakufikeni mauti. Walau kuntum, hata kama mmekuwa nyinyi fi buruji mushayyada, katika majumba ya ngome madhubuti kabisa. Na mtu atatoka kufuatia mwenye kadhia hiyo. Kadhia ya mauti ni kadhia ambayo imehukumiwa na Mwenyezi Mungu hiyo, na kapewa kiumbe ambaye malaika, hana mistake, hana kupendelea, hana kuambiwa ya kwamba niongezee miaka mitatu, naona toba sijafanya bado, ngoja kidogo, subiri kwanza. Nda zako bwana we, kwani lazima leo bwana na we nawe huambiliki, husemezeki, hebu chukua chako mapema. Hachukui mapema, hana haja ya kuchukua chake mapema. Anachopewa na Mola wake kikubwa zaidi, kikubwa zaidi, hana tamaa. Mwenyezi Mungu anasema la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu yale ambayo anawaamrisha, wayafaluna ma yumaruna, na wanafanya tu yale ambayo wanaamrishwa. Lakini viumbe hawa tutaendelea nao tena kuzungumza almudallilina, watu wenye kupoteza watu, kuwa careful sana, na siku zote ujihimize kumtafuta Mwenyezi Mungu, umjue katika elimu tauhidi. Usikubali kwa hivi hivi tu. Wako wajanja, kazi yao kubwa kumsaidia shetani katika kupoteza watu, na wana mbinu, miundo mbinu mikubwa mno. Kama huna Qur'ani watakuteketeza, watakuzamisha, utakuja kutafuna kidole pale ambapo hakina maana. Aya, najuta mimi, aya, walikuweko watu tukiona wabaya sana watu hao, wakituelimisha hasa dini iko safi kabisa, tukiona baya sana hao, na tukiwapa kila aina ya majina, kumbe bwana alikuwa akituongoa wale. Wakati huo ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, na kumbukeni siku atapotafuna dhalim kwenye mkono wake, anajuta. Kutafuna kidole mtu na alama ya kujuta, iko siku mtu atatafuna kidole. Wayakulu, huku anasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, Yalaiti mimi kama ningefata pamoja mtume wa Mwenyezi Mungu njia ya haki iko pale. Na kuna watu walikuwa kazi yao Qur'ani na mtume, Qur'ani na mtume, nikaona wapumbavu watu wale. Ya laiti, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata, majuto yangu mimi, laitani, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya mtu fulani kuwa ni mwandani wangu, rafiki yangu kipenzi, kanipoteza bwana huyu mwandani wangu huyu. Laqad adallani ani dhikri, kanipoteza kutokana na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu. Baada idh jaani, baada ya kunjia mimi. Leo najuta leo. Na hapa ndipo anaposema binadamu, wakana shaitanu, ama kweli shetani amekuwa lilinsani, kwa mwanadamu, khadhula, mwenye kumwacha mkono. Atamwacha mkono pala hapa sasa penye dhiki, atamwambia kwa hakika Mwenyezi Mungu alikuwa ahidi ahadi ya kweli kabisa, yangu ya uongo, na mimi sikuwa na nguvu ya masingan wala kitanzi, mmenifuata wenyewe, nimetumia mimi uwezo wangu kukudanganyeni, mmenifuata katika udanganyifu wangu. Kwa hivyo leo, fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, lilaumuni nafsi zenu wenyewe. Maana hata mkinilaumu leo hapa nilipo, maana bimusrikhikum, siwezi kukokoni nyinyi, wama antum, wala nyinyi vile vile bimusrikhia, hamuwezi kuniokoa mimi. Tukilinganisha baina mimi na nyinyi, mimi jambo kidogo, nyinyi wenzangu wabaya zaidi. Ubaya wenu uko wapi? Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi nimekanusha mambo ambayo nyinyi mmenishirikisha nayo hapo mwanzo. Nyinyi mmenifanya mimi ndo Mungu mwenyewe. Mimi hili nimelikanusha kwa mile mizungu hili, nimemuita Rabbi, Mola wangu, Rabbi namtambua mimi, nyinyi hamtambui hata Mola wenu nyinyi. Mmenifanya mimi ndo Mola wenu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimemkanushia kuwa anawashirika, nimemwita Rabbi Mola wangu, bima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumia mpotevu, basi nikamwambia la ahtanikanna dhurriyatahu, nitakipoteza kizazi chake binadamu huyu, illa qalila, isipokuwa dogo sana. Lakini Mola wangu nimemtambua kwa njia ya Rabbi, nyinyi hamkumtambua hivyo. Ndugu Muislam, kadhia hii ni mada hii, inshallah nafasi Mwenyezi Mungu akitupa tena tutakuja kuendelea nayo baadaye, lakini kwa leo tutafika hapa kwanza. Na kwa wale watahitaji labda kanda za mawaidha kwa muhadhara ambao ulikuwa jana raha leo, basi kanda hizo jamaa wanazo hapa, watawaambia na nyingine mbalimbali. Na katika muhadhara uliopita kwenye kadhia ya tabu ya maji ya ndugu zetu hapa msikitini, tulikusanya kiasi cha shilingi 80,000 na kitu kidogo hivi, na watu sasa hivi wako kwenye mwelekeo ya kuyapata maji mazuri hapo kisimani nje hapo. Kiasi baada ya wiki moja mbili hivi wanategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tuzidi kusaidiana nao katika kadhia hii. Wakipata wao maji tumepata sisi vile vile, na itakuwa si maji ya kutawadhia kuswali tu, bali maji ya mtaani hapa, maji ya maisha hasa ya mtaani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbu wa tardahu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nari. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nari. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar برحمتك أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة.